Serikali ya kitaifa inapoendelea kuwahimiza Wakenya kujisajili katika bima ya Taifa Care, sasa Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na ile ya Afya zimeanzisha mpango wa kuzunguka kwenye shule mbalimbali na kuhakikisha kuwa wanafunzi pamoja na wazazi wao wanajisajili katika bima hiyo ya Taifa Care. Zoezi hili likianza katika kaunti ya Mombasa, ambapo wazazi na wanafunzi wote walialikwa shuleni ili kuanzisha rasmi mpango huo.
So we are partnering with the Ministry of Health to collaborate with them, and we started with the Coast Mombasa County today, where we decided to ensure that all our parents come to school like a visiting day, and we use this time to ensure that they are registered because all our CHPs are here to register them.
Akizungumza katika shule za sekondari msingi za Magandini na St Charles Lwanga wakati wa kuzinduliwa kwa madarasa ya sekondari msingi, Waziri wa Elimu Julius Migos alidokeza kuwa Wizara ya Elimu itakuwa inachukua data ya wanafunzi ambao hawana vyeti vya kuzaliwa na kuwasaidia kupata vyeti hivyo. Hii yote akisema inasaidia kuhakikishwa kuwa masomo na afya ya kila mwanafunzi inaboreshwa na kila Mkenya anapata huduma kwa urahisi.
We are also taking data of the children who do not have birth certificates, and we are going to share this data with the Ministry of Interior, and next week they'll come round to ensure that those birth certificates are issued to the students or to the children who do not have. So this exercise is important because a healthy nation is a working nation is a healthy nation. We need a nation that both in terms of education and health, we are doing well. We had given out resources to build classrooms under the transition of grade 8 to grade 9 of the 16,000 classrooms, and this school was allocated 4 classrooms, and we came to confirm that those classrooms are done. So those classrooms are done, the transition has been smooth, and all the children are in class.
Akizungumzia kuhusu swala la kucheleweshwa kwa mgao wa ufadhili shuleni, alidokeza kuwa walitarajia kupokea shilingi bilioni 48 ila wakapokea bilioni 19 na sasa wanasubiri kupokea zilizosalia. Aidha, amewataka walimu wakuu kutowarejesha nyumbani wanafunzi na badala yake kusubiri fedha hizo kwani tayari zimeanza kugawanywa.
Yes, the capitation this term had a bit of a challenge. We were supposed to receive 48 billion. We were able to receive 19 billion yesterday, which has been disbursed, and another 15 billion or so will be released tomorrow. So we are in the process of completing that 48 billion in the next 1 or 2 weeks to ensure that all our schools have got their resources. So we are asking the head teachers not to send children home because the funds are on the way to their accounts.
Waziri aidha alidokeza kuwa serikali inaendelea kujitahidi ili kuajiri walimu wa sekondari msingi na kujenga madarasa ya sekondari msingi ili kuhakikisha hakuna msongamano wa wanafunzi darasani. Mary Kyalo, makala ya Elimu na Undugu.